بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Laana Allahu al-khamra, ameilani Mwenyezi Mungu pombe. Ile pombe watu wanayokunywa Mwenyezi Mungu ameilani. Washaribaha, na mwenye kunywa pombe ile pia naye kalaaniwa. Ukisikia mtu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ukhrija min rahmatillah, ametolewa kwenye huruma na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah kakilani kile kilevi. Pili, amemlaani yule ambaye atakuwa anakunywa ile pombe. Wasaqiyaha, na yule mwenye kuwanywisha watu pombe. Hawa wanaingia ni wale wahudumu. Maana watu wanaweza kuambia shekhe, kazi bana, kazi ni ngumu shekhe, mpaka inafikia mahala mtu anakwenda baa, anakwenda kuandikwa kazi ya kuhudumia watu, kuwapa vilevi. Huyu pia naye ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mubtaaha, na yule ambaye kwamba mwenye kuinunua ile pombe. Wa bai'aha, na mwenye kuiuza ile pombe. Tuelewana vizuri hapo? Wa asiraha, na mwenye kuikamua au kuitengeneza ile pombe. Wajua kule pwani watu wanagema, sijui nikitumia lugha ya kugema kama watu wananielewa, lakini mnazi tunaujua, sio? Sasa ule mnazi ule, kuna jinsi ya kwamba watu wanaitengeneza pombe. Ule mnazi kama ushakwenda pwani, angalia juu, kuna baadhi ya minazi kumefungwa kama vikopo hivi, huwa ni pombe ambayo kwamba inagemwa pale. Mtu anakuja anafunga kama ni jioni, alafu asubuhi anakuja kuchukua ile pombe. Ndio pombe ya mnazi ilivyo, Sheikh. Tumeelewana vizuri? Sasa yule ambaye kwamba anayeitengeneza ile pombe ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahamilaha, na mwenye kuibeba pia. Wewe ambaye ni dereva, sio? Ukasema ya kwamba mimi nafanya kazi, nimetumwa poti kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo na kupakia kupeleka Sudani, Uganda, lakini mzigo ule ni mzigo wa pombe. Shekhe, inakuwaje hapa? Nafaa kuubeba ule mzigo kupeleka ama vipi? Maana lau mathalan nitaukataa ule mzigo kuupeleka, bosi atasema wewe unachagua kazi, kwa hiyo kuanzia leo hauna kazi. Ya jamaa, lazima tuyakumbuke maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliye kuumba Allah jalla wa ala. Sio unamkubalia mwanadamu umridhishe wakati unamkasirisha aliyekuumba ambaye ni Allah jalla fi ula, hayo itakuwa ni makosa. Kwa yule ambaye anajua nimebeba mzigo wa pombe huu na upeleka sehemu fulani, ajue ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mahmulata ilayhi, na yule aliyebebewa ule mzigo anayepelekewa pia ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 3674. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2356. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, laana Allahu al-khamra, ameilaani Mwenyezi Mungu pombe, wa laana sharibaha, na amemlani mwenye kunywa pombe, wasaqiyaha, na mwenye kuwanywisha watu. Narudia tena, muhudumu. Wewe kama ni Muislamu wafanya kazi ya baa na ikawa unapelekea watu pombe, tayari moja kwa moja wewe una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asiraha wa mu'tasiraha, na yule ambaye mwenye kuitengeneza pombe na yule mwenye kutengenezewa pombe. Maana yawezekana umeajiri mtu kwenye shamba lako na ikawa yule mtu moja kwa moja yeye ndiye mwenye kutengeneza, lakini wewe unayetengenezewa kwenye shamba lako pia una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bai'aha wa mubta'aha, na yule mwenye kuinunua pombe na mwenye kuuziwa pombe moja kwa moja wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye kuuza pombe na wewe ambaye kwamba mwenye kununua pombe pia una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamilaha, na mwenye kuibeba, walmahmulata ilaihi, na mwenye kubebewa pombe, wa akila thamaniha, na mwenye kula thamani ya pombe pia ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kula thamani ya pombe, wapenzi katika imani, tuelewane Kiswahili, ni yule ambaye kwamba atakuwa anauza ile pombe, kisha ile pesa aliyepata kupitia ile pombe anakwenda anaitumia, ndio thamani ya pombe. Najua kuna maswali nitaulizwa, najua hivyo. Sasa ustadhi, Allah atuepushe shari. Mzazi wangu mimi anauza pombe na sisi sote tunakula kupitia mauzo ya mzazi wetu kwenye pombe ile. Sasa ile pesa ambayo inayotokamana na ile pombe ina maana moja kwa moja inaingia kwenye thamani ya, inaingia. Si ni thamani ya pombe? Inaingia, Sheikh. Moja kwa moja una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewane hivyo eh? Huyo sasa kazi kwako. Yule ambaye atakuwa anakula thamani ya pombe, basi ajue ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3380. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5091.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.